Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kwa mkeni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah njalie mimi na wewe na kamerameni wetu tuwe miongoni mwao, sema amin, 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 amin ya rabbal alamin. Na kwa sababu nakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhofieni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alinihofia mimi na akakuhofia akakuogopea wewe, usije siku fulani ukajipamba nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alikuwa anasema hivi: inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asghar, hakika kitu ambacho nakuhofieni na kuogopeeni sana mimi Muhammad ni ushirikina mdogo. Wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama shirkul asghar ya Rasulullah, ni upi huo ushirikina mdogo? Akasema arriya, kutafuta sifa katika ibada ambazo zinamhusu Mwenyezi Mungu au matendo ambayo ni ibada inayomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatangaza akasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuja kuambia hawa ambao wanaotafuta sifa katika ibada au matendo ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu, wanatafuta sifa katika sala zao, saumu zao, hija zao, umra zao na matendo mbalimbali. Allah mtukufu atawaambia hivi: idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkitafuta sifa mkifanya riaa kwao siku huko duniani, mkaone je mtapata thawabu zile ambazo mlikuwa mkitaraji kwangu. Wao hawana pepo, pepo nayo mimi. Sasa nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkitafuta thawabu kwao. Ya mpenda mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ametuonesha wazi kabisa vipi nitaweza mimi na wewe na kila mtazamaji na kila msikilizaji, vipi tutaweza kujikinga na kujiepusha na ushirikina huu mdogo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam na ushirikina mkubwa na aina mbalimbali za ushirikina. Siku moja Abi Musa al-Ash'ari anasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutolea khutba akasema, ayuha nnas ittaqu shirka fa innahu akhfa min dabibi namli, enyi watu epukaneni au ogopeni sana ushirikina, kweni umefichama kuliko sauti za hatua za mchwa. Wakasema waliosema pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutawezaje ya Rasulullah kujificha au kujikinga, kujizuia kile ambacho kimefichama kuliko sauti ya hatua za mchwa? Akasema sallallahu alaihi wasallam, qulu. Na hii ndio dua ambayo nakutaka leo uijue na uifahamu na uhifadhi na uanze kuiomba katika sala zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ombeni na kusema hivi: Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Zingatia, nalifanya kazi, fanya ibada zako zote kwa ajili ya Allah ili uzikute thawabu zake siku ya Kiyama, jumla jamala kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na upate rehema zake mkono kwa mkono hadi peponi.